Mambo vipi? Karibu Rick Media. As you know, this is Entertainment Chamber. Kwa hiyo zile zote zinazozunguka kwa upande wa burudani tunakusogezea hapa hapa kupitia Rick Media. Mimi naitwa Jerry, Sarafina Jerry. Ni cheki Instagram kama Sarafina Jerry Official. Lakini pia leo tunataka tumzungumzie Diamond Platnumz. Unafahamu kwamba ukizungumzia muziki wa Bongo au ukitaja A-list ya wasanii wa Bongo huwezi kuacha kumtaja Diamond Platnumz. So leo tunamzungumzia Diamond Platnumz. Tunamzungumzia kwa upande upi? Endelea kustick around, utakuja kufahamu hapa hapa. Lakini pia usisahau kwamba shavu kubwa na la kutosha nalitoa kwao Tecno Mobile, ambao wao wameleta bidhaa mpya sokoni, si nyingine bali ni simu janja inafahamika kama Tecno Camon 16. Ukitaka vitu quality basi itafute hii simu. Ukitaka kuipata hii simu tembelea duka lolote la Tecno au tembelea ukurasa wao wa Instagram, wanafahamika kama Tecno Mobile Tanzania. Utakuwa umemalizana na tatizo la simu janja. Lakini pia napewa nguvu kubwa na ya kutosha kutoka kwao Lifeline Technology. Hawa ni wauzaji wa kompyuta na laptops OG kabisa. Ukitaka kifaa cha kompyuta yako basi waone Lifeline Technology. Unaweza ukawatafuta sasa hivi kupitia Instagram account yao, wanafahamika kama lifeline_tz. Familia inazidi kuwa kubwa na tuko na Victor Electronics ambao hawa ni wauzaji wa vifaa vya majumbani na maofisini vinavyotumia umeme. Unataka air condition, unataka water dispenser, unataka fridge, basi waone Victor Electronics. Wacheck sasa hivi kupitia Instagram account yao, wao pia wanafahamika kama Victor_Electronics. Utakuwa umetisha kinoma noma. Kama nilivyokuambia mara ya kwanza kwamba leo tunamzungumzia Diamond Platnumz na leo tunaangalia nyimbo zake zenye views wengi kupitia YouTube channel yake. Hii YouTube channel yake ina subscribers milioni 4 plus, lakini pia Diamond Platnumz ni msanii mwenye views bilioni 1 kupitia YouTube channel yake. Yaani video zake zote zimetazamwa na watu bilioni 1. So mchezo, na hii inamtofautisha na wasanii wengine. Kumbuka kwenye hiyo views bilioni 1 amewapita wasanii wengi wakubwa Afrika. Kuna mtu kama Wizkid kutoka Nigeria, yeye ana views milioni 792 kutoka Nigeria. Pia Burna Boy yeye ana views milioni 429, lakini pia Davido ana views milioni 543. Lakini Diamond Platnumz inamtofautisha kabisa na hao wote, yeye ana views wake bilioni 1. So hii inakuwa ni crown nyingine kwa Simba, lakini pia heshima kubwa kwa Simba Diamond Platnumz. Okay, kama nilivyokuambia tunaangalia nyimbo zake zenye views wengi kupitia YouTube channel yake. Kumbuka kwamba Diamond Platnumz yeye jina lake linazidi kuwa kubwa kimataifa na amekuwa na mafanikio makubwa katika muziki wake toka ameingia kwenye tasnia ya muziki. Diamond amezidi kujipatia umaarufu na thamani yake kuongezeka zaidi na zaidi pindi tu anaposhirikiana na wasanii wa mataifa mengine katika muziki wake. Nyimbo za msanii Diamond Platnumz ambazo zinafanya vizuri katika mtandao wa YouTube ni zile alizowashirikisha wasanii mbalimbali wa nje ya Tanzania. Sasa nimekusogezea listi ndogo tu ya wasanii au nyimbo ambazo Diamond Platnumz ameshirikiana na wasanii wa nje ambazo zimempa impact kubwa kupitia YouTube channel yake, kwa maana ya zimepata watazamaji wengi zaidi. Nyimbo ya kwanza ni kolabo yake na Innoss'B, msanii kutoka DRC Congo. Hii ni kolabo ambayo ameshirikishwa Diamond Platnumz na kolabo yenyewe inapatikana kwenye YouTube channel yake. Nazungumzia Yope Remix ambayo ilitoka Septemba 7 mwaka 2019, na hii mpaka tunapoongea ina views milioni 130 kupitia YouTube channel ya Diamond Platnumz. Hii ni ngoma ambayo ilifanya Innoss'B apate mashabiki wapya kutoka Tanzania, lakini pia alipata shows nyingi nje ya Tanzania kwa sababu kufanya kazi na Diamond Platnumz ilimsaidia. Lakini pia Diamond alipata views wengi kupitia YouTube channel yake kwa sababu hata hiyo hesabu ambayo YouTube walitoa kwamba ana views bilioni 1 ni kwamba walichanganya hawa views kwenye hizi ngoma zote ambazo zinapatikana kwenye YouTube channel yake. Kwa hiyo hii imempa impact kubwa Diamond Platnumz, lakini pia imempa impact kubwa zaidi Innoss'B kwa sababu ukiangalia ngoma ya Innoss'B OG yake Nazungumzia Yope OG, yenyewe ilitoka August 11 mwaka 2019 na mpaka sasa hivi tunapozungumza ina views milioni 37, wakati remix ilitoka Septemba 7 mwaka 2019 na ina views milioni 130. So hii ni impact ya Diamond Platnumz, lakini pia iliyomsaidia Innoss'B mwenyewe. Video ya pili ya Diamond yenye views wengi mara baada ya kushirikiana na msanii kutoka nje ya Tanzania ni video ya Inama ambayo ni ya Diamond Platnumz mwenyewe. Amemshirikisha msanii kutoka DRC Congo, namzungumzia Fally Ipupa. Hii ni ngoma ambayo ilitoka June 9 mwaka 2019 na mpaka tunapoongea ina views milioni 78. Though baada ya video kutoka kuna maneno mengi yalikuwa ma Instagram, kuna watu wakawa wanaongea kwamba oh, Diamond Platnumz tunakubali umemshirikisha Fally Ipupa, lakini mbona kama Fally hachezi sana, yani mauno ya kibaskeli hayafanyi sana. Tunamjua Fally ana balaa lake kwenye mauno, lakini mbona kama huko haonyeshi. Yale maneno yalikuwepo tu, lakini video ndio hivyo imepata watazamaji milioni 78, na hii ni impact kwa Diamond Platnumz, na najua imemsaidia sana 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 mara baada ya kufanya kazi na Fally Ipupa, ikamfungulia milango mingine kwa sababu akaja kufanya kazi nyingine na msanii kutoka Congo, namzungumzia Koffi Olomide. Huenda ilikuwa rahisi mara baada ya kufanya kazi na Fally Ipupa, who knows? Lakini ndio hivyo, hiyo ni video ya pili ya Diamond Platnumz ambayo ina views wengi na ina views milioni 78. Video ya tatu ni video ya Diamond Platnumz na Mr Flavour kutoka Nigeria, na hii si nyingine bali ni Nana ambayo ilitoka Mei 29 mwaka 2015. Miaka mitano imepita sasa hivi, na kupitia YouTube channel ya Diamond Platnumz mwenyewe video hii ina views milioni 69. Wengi sana sana sana, imempa impact mara baada ya kufanya na Mr Flavour. Najua huko ndani kuna wa Nigeria pia ambao waliview kwa fujo, kwa sababu Mr Flavour pia ni msanii mkubwa kwa Nigeria, Diamond ni msanii mkubwa kwa Tanzania. So baada ya kucombine mashabiki tumepata hapo views milioni 69. Video ya nne ni Diamond Platnumz featuring Omarion. Moja kati ya ngoma kali kuwahi kutokea kwa Diamond Platnumz ni African Beauty ambayo amemshirikisha Omarion kutoka nchini Marekani, na hii ni ngoma ambayo pia ina views wengi, na haya ni matokeo ya kufanya kazi na msanii kutoka nje ya Tanzania. Hii ni video ambayo ilitoka mwaka 2018 tarehe 16 ya mwezi March, na mpaka tunapoongea ina views milioni 55. Haya ni matokeo mazuri ya kolabo ya Diamond Platnumz na Omarion ambayo pia najua hata kama haijafungua milango ya kolabo nyingine, lakini bado ina nafasi ya kuendelea kufungua milango. 2018 to 2020 sio mbali sana, kwa hiyo matokeo bado yapo, yanaweza kuja makubwa zaidi na zaidi. Na hii ni ngoma ambayo inapatikana kwenye album yake ya mwaka 2018, nazungumzia A Boy From Tandale. So Diamond Platnumz, ngoma yake ya African Beauty, beat kali kutoka kwa Chris Beats kutoka Nigeria, imeleta matunda mazuri ya Diamond Platnumz na Omarion kufanya ngoma kali ambayo video kali ikawekwa pale na views wake wakawa ni milioni 55. Video ya tano ambayo leo nimechagua tu iwe video ya mwisho katika hii listi ni video ambayo ina views milioni 47, na hii si nyingine bali ni Diamond Platnumz featuring Ne-Yo kutoka nchini Marekani, na ngoma ni Marry You ambayo ilitoka Februari 3 mwaka 2017. Bonge moja la track kutoka kwa Diamond Platnumz ambapo Ne-Yo amesimama ndani kwenye ngoma. Ngoma imeshutiwa nchini Marekani ikatuletea matokeo ya views milioni 47. So hizo ni ngoma tano ambazo nimeamua kukusogezea zenye views wengi na ni matokeo ya Diamond Platnumz kufanya kolabo za kimataifa. So hongera nyingi ziende kwa Diamond Platnumz kwa sababu effort zake kwenye muziki zinaonekana na matunda pia yanaonekana. Zipo kolabo nyingine nyingi ambazo alishazifanya lakini hazikupata watazamaji wengi. Yani ni wengi lakini sio wengi sana. So hawa hapo ni watazamaji wengi ambao nimekusogezea leo kwenye video tano ambazo zina views wengi kupitia YouTube channel ya Simba Chibu Dangote, Baba T, Diamond Platnumz au Nasibu Abdul, unaweza ukamuita hivyo huyo Diamond Platnumz baby. Thank you so much kwa Tecno Mobile, lakini pia asante nyingi ziende kwa Lifeline Technology na Victor Electronics.
Usisahau hii ni Rick Media, tucheki Instagram, Facebook pamoja na Twitter, tunafahamika kama Rick Media TZ. Kupitia YouTube ni Rick Media. Usisahau kulike, kucomment, kushare pamoja na kusubscribe. Mimi naitwa Jerry, Sarafina Jerry. God bless you. Uwe na wakati mzuri. Bye bye.